Wanasema ujana ni maji ya moto, lakini si kwa staili hii. Bidada anaamua kuwatupa watoto wake mapacha ili tu ale ujana, lakini balaa zito linamfika. Sasa, kabla sijaanza simulizi hii, hebu kwanza gonga like, kisha subscribe, alafu niandikie kwenye sehemu ya comment kuwa unaangalia simulizi hii ukiwa wapi. Okay, tuanze sasa.
Katika mitaa ya Sinza, jijini Dar es Salaam, jina la Neema lilikuwa likitajwa kwa sifa moja kuu: urembo wa ajabu. Neema alikuwa na ngozi ya rangi ya chocolate iliyoteleza kama hariri, macho ya kulevya na tabasamu ambalo lilikuwa likiwachanganya wanaume kuanzia vijana hadi wenye heshima zao. Lakini chini ya urembo huo kulikuwa na moyo uliotawaliwa na ubinafsi na kiu ya maisha ya anasa, ile tunayoita kula ujana. Maisha ya Neema yalikuwa ni club, safari za kwenda Sauzi, Afrika Kusini na picha za kuvutia kwenye Instagram. Hata hivyo, mambo yalibadilika pale alipogundua ana mimba. Mimba hiyo haikuwa ya mpenzi mmoja, ilikuwa ni matokeo ya usiku mmoja wa anasa na mwanaume ambaye jina lake hata halikumbuki vizuri. Kwa Neema, mimba haikuwa baraka, bali ilikuwa kizuizi. Alijaribu kila njia kuitoa, lakini wapi, viumbe wale walikuwa na roho ngumu. Miezi 9 ilipita akijifungia ndani, akichukia kila hatua ya tumbo lake kukua. Aliona kama uzuri wake unapotea na soko lake mjini linakufa. Siku ya tukio, saa 4 za usiku, Neema alijifungua peke yake chumbani kwake. Alipata watoto wawili mapacha, wa kiume na wa kike. Walikuwa wazuri, wenye ngozi laini na sauti ndogo za kulia zilizohitaji upendo. Lakini Neema hakuwa na huruma. Alitazama tumbo lake lililolegea na kufikiria jinsi ambavyo hataweza tena kuvaa nguo za kubana na kwenda club. Alisikia sauti ya shetani ikimnong'oneza, hawa ndio watakao kufanya uwe masikini. Utakuwa mama ntilie wa kulea watoto badala ya kuwa malkia wa mjini. Akiwa amepagawa na hamu ya kurudi kwenye ujana wake, Neema alichukua mfuko mkubwa wa plastiki. Aliwafunga wale watoto masikini, akapita mlango wa nyuma kuelekea kwenye choo cha shimo kilichokuwa nyuma ya nyumba yake ya kupanga. Bila kusita, alidondosha ule mfuko ndani ya shimo lile lenye giza na harufu mbaya. "Sasa niko huru," alinong'ona huku akifuta jasho, akiamini amezika ushahidi wa kosa lake. Wiki 2 baada ya unyama ule, Neema alijitengeneza vizuri. Alivaa wigi lake la bei mbaya, akajipaka makeup nzito kufunika uchovu na kuelekea klabu moja maarufu Masaki. Alikuwa anataka kuonyesha ulimwengu kuwa the queen is back. Akiwa katikati ya mziki mnene na vinywaji vya bei kali, balaa lilianza. Kila aliposhika glasi ya champagne, badala ya harufu ya kinywaji, alihisi harufu kali ya choo. Harufu ile ilikuwa ya kichefuchefu kiasi kwamba alitapika katikati ya sakafu ya kuchezea, dance floor.
Alirudi nyumbani kwa hasira, akidhani ni tumbo linamsumbua. Lakini alipolala, alianza kusikia sauti. Sio sauti za watu, bali sauti za watoto wachanga wakilia ndani ya kuta za chumba chake. "Mama, mama, mbona umetutupa kwenye giza?" Sauti zilivuma masikioni mwake.
Siku iliyofuata, Neema aliamuka na mshtuko. Kioo kilimwonyesha kitu ambacho hakuamini. Uso wake uliokuwa unavutia ulikuwa umeanza kutoa vipele vikubwa vilivyokuwa na harufu ile ile ya chooni. Kila akijaribu kujipaka poda, ngozi ilikuwa inababuka kama imeungua na maji ya moto. Alikimbia hospitali, lakini madaktari walisema hana ugonjwa wowote wa ngozi.
Vipimo havionyeshi kwamba unaumwa.
Alikwenda kwa waganga, wakampaka madawa, lakini wapi, hali ilizidi kuwa mbaya. Ule urembo aliouabudu ukawa ndio laana yake. Alianza kuoza akiwa mzima.
Ukweli unajifunua. Balaa la mwisho lilikuja siku ya usafi wa mazingira. Jirani walioanza kusafisha mifereji iliyoziba karibu na choo kile waligundua kitu cha ajabu. Mfuko wa plastiki ulikuwa umekwama kwenye bomba la kutolea maji machafu lililoungana na shimo la choo. Wakati mfuko huo ulipopasuliwa, kijiji kizima kilizizima. Mili ya watoto wale, ingawa ilikuwa imeanza kuharibika, bado ilionyesha sura zinazofanana kabisa na Neema. Polisi walipofika na kuvunja mlango wa Neema, walimkuta amekaa kona ya chumba akicheka na kulia kwa wakati mmoja. Alikuwa shapoteza akili. Mikono yake ilikuwa imejikata kata huku akipiga kelele, "Watoweni, watoweni masikioni mwangu. Wananiambia kule shimo kuna baridi." Neema hakufika gerezani. Aliishia kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili akiwa amepoteza urembo wake wote, akionekana kama mwanamke wa miaka 90. Kila usiku, walinzi wa hospitali hiyo wanasema wanasikia sauti za watoto wawili wakicheza kitandani mwake, huku Neema akipiga yoo la kata tamaa. Alitaka kula ujana, akasahau kuwa ujana ni kama maua, huchanua na kunyauka, lakini ukatili ni alama inayobaki kwenye roho milele.
Siku zote malipo ni hapa hapa duniani. Kiburi cha urembo kinamfanya bidada huyu kufanya dhambi ambayo ilimpa laana ya milele. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapo, ndugu mtazamaji. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie umeioneje story hii na umejifunza kitu gani. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya King Swahili Recaps ili usipitwe na simulizi zijazo.